Barida. Niko freshi barida. Barida. Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida. Freshi barida. Barida.
People, it's your boy Foreman aka the Baba Yao aka the Voice Killer, na tuko ndani ya Bonga na msanii Foreman, ikiwa ni Arizona Swahili Radio, na leo tuko na msanii babu kubwa, msanii kutoka KE, yani 254. Anatuambia jina yake ni nani na ametoka wapi na ajiintroduce kidogo mzee.
What's up? Mimi majina naitwa Slick Ninja na represent label inaitwa Wasepe Music. Ukiangalia hapa utatupata.
So Wasepe ni nani?
Wasepe ni group ya mziki kutoka KE 254. Iko na wasee wawili, mimi nikuwa mmoja na my boy mwenye ako Kenya. Tunapiga mziki shughuli tukiendelea kugrow.
So Wasepe, meaning ya Wasepe ni?
Wasepe inamaanisha tuende, let's go, let's Tusepe, let's set to higher standards, tuingie international kila mahali, tuende Ndio maana niko US.
Oh, kusepa. Na ndio kwa maana uko US. Manzejo watu wa KE. So challenge, umepataje muziki when you come US? How's the music industry? How are you getting the music industry hapa hivi?
Of course ukiingia place mpya mambo inakuwa ni challenging kidogo. Unapata vitu ni tofauti na mtaa, lakini unajua pia lazima uadapt one time ndio upige shughuli. Kama umejituma na umejituma na faster. Of course muziki huku iko more advanced kuliko Kenya because huku na one thing wana support hii talent kidogo, like unaweza jitoa in a way. Lakini pale Kenya pia tuko na talent mbaya, ndio maana unasikia msee wangu bado ako Kenya, tunataka tupush yani kutoka Kenya tu incorporate na hiyo mambo ya US nini nini.
Yeah, anafanya mambo. Niliambiwa kuja US, US ni place land of milk and honey.
Land of opportunity.
Wewe umepata hiyo milk and honey?
Nimepata maziwa kidogo, maziwa kidogo lakini honey bado.
Madola.
Nimepata maziwa kidogo lakini honey bado.
Lakini honey bado. But hiyo honey inakam.
Promise.
Challenges zozote una get sahi kama msanii wa Kenya mwenye ako US?
Of course kupata connections ni muhimu pia, so zinakuja tu slow by slow, lakini of course tuseme tu tunajituma.
Language barrier.
Language barrier of course iko, lakini kizungu pia tunaelewa.
Manze nilienda mahali kufanya MC, kazi ya MC.
Hawaelewi.
Nikapata kwanza ni wale ma African American. Manze anangoja uongee, unaongea.
Correct.
Mpaka unashindwa.
Alafu zingine unaongea unasikia tu "Where are you from?" Juu washasikia hiyo accent yako. Ah, tofauti.
So unaweza ukaadvise aje msanii mwenye anakaa, msanii chipukizi mwenye ako Kenya, mwenye unajua anang'ang'ana na angetaka kuja kufanya mziki US?
Msanii upcoming, msanii mwenye anajituma, we bora unajua chenye unataka. You have to be sure of what you want, na kama unajua hii ndo shughuli yako na ndo mboka yako unataka, we take it. Doesn't matter wewe unapiga shughuli yako.
Wapatie YouTube channel mahali wanaweza kupata, Facebook, Instagram.
Mimi kwa Instagram utanipata kama Slick Ninja 254. TikTok wapi hizo zote utanipata kama Slick Ninja, na unaweza tupata pia kama Wasepe on Instagram, tafuta Wasepe Music. Ukiingia YouTube ni Wasepe Music, search Wasepe Music, ngoma zote za Wasepe zitajitokeza and everything else.
Yes, unaambiwa kama kaa, unaambiwa kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Niite msanii Foreman aka the Baba Yao, na leo tunawakilisha na Wasepe ndani ya bonge la party ya msingi.
Kabisa.
Yes, unaambiwa tutakutana round 2, yani baadaye, au vipi?
Au sio?
Cheers mzee, cheers mzee.
Cheers. Keep locked up.
Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida.